Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update hizo unatakiwa turn on notification yako na usubscribe. Upo na mie Miss Kidizee, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide. Nataka nikuletee update inayohusiana msanii Mwijaku. Mwijaku bwana leo amekuja kivingine. Mwijaku tunajua Mwijaku ni mtu ambaye hawezagi kukoma hata kidogo, japokuwa kuna vitu vingi vimeendelea hapa juzi kati jana. Ameonekana Mwijaku ameomba msamaha, na asingeomba msamaha kusema ukweli, hata kazi yake mimi kama mimi ninavyoona, japokuwa anajiita DC wa Easter, lakini DC ya wa Easter hiyo nahisi leo hii sijui angekuwa anaizungumzia kwao Kigoma, kwa sababu umbea wake ama vishawishi vyake vingemfanya afukuzwe kazi. Lakini licha ya kufukuzwa kazi, sasa hivi sijui angekuwa wapi. Hivi wewe vuta picha kisha uniambie sasa hivi huyo DC anaojiita DC wa Easter angekuwa wapi sasa hivi, kutokana na mambo yake ambayo yalifanya aweze kuiomba msamaha nchi yake kutokana na vitu ambavyo alikuwa anajifanya ya kwamba anaisaliti nchi yake kwa kujifanya anamchukia mtu na mwisho wa siku kujifanya yeye ni timu Nigeria hali ya kuwa yeye ni Mtanzania, eti watu wampigie kula Burna Boy bali si Diamond. Hivi kweli wewe katika akili yako unaweza kuisaliti nchi yako? Basi mwisho wa siku amejikuta ameomba msamaha, na mwisho wa siku amejikuta ameomba msamaha mpaka Diamond kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anaendelea navyo katika Insta yake. Lakini bado tunamuona haendelei kukoma, kwa sababu tulimuona Baba Levo aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwapa onyo ya kwamba wasijaribu kumpima pima au kumfananisha ama kutunisha misuli yao kwa Diamond, kwa sababu Diamond si mwenzao. Lakini pia tulimwona Baba Levo aliweza kusema ya kwamba watu wasihahe wakina Mwijaku wasihahe kwa kigali hicho kimoja. Zipo kama tatu nyingine zero kilomita zinakuja. Afikisha Baba Levo akaandika vile vikaption vya kucheka cheka. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory aliweza kumjibu, lakini licha ya kumjibu Kelly Mastory tuliona na Mwijaku pia ameweza kujibu ya kwamba msitutishe nyie, hata Gigy Money ana clown. Hasa kama uamini kama huyu kama uamini ninavyokuambia ya kwamba Mwijaku hamnazo, yani ni kwamba watu wamezungumzia kuhusu gari la Diamond, na tukumbuke gari la Diamond jamani si clown. Ni kwa nini ikaandika msitutishe hata Gigy Money clown anayo? Kwani Diamond amenunua clown jamani? Ndio kitu ambacho utakuja kujiuliza, kwani Diamond amenunua clown mpaka aandike hivyo? Sasa ndio ujue ya kwamba huyu hana kitu cha kuongea, bali anajiropokea na kitu anachokitafuta atakipata. Maana mimi kama mimi nahisi bado hajakoma. Wewe kama wewe dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update hizo unatakiwa turn on notification yako na usubscribe. Upo na mie Miss Kidizee, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide. Nataka nikuletee update inayohusiana msanii Mwijaku. Mwijaku bwana leo amekuja kivingine. Mwijaku tunajua Mwijaku ni mtu ambaye hawezagi kukoma hata kidogo, japokuwa kuna vitu vingi vimeendelea hapa juzi kati jana. Ameonekana Mwijaku ameomba msamaha, na asingeomba msamaha kusema ukweli, hata kazi yake mimi kama mimi ninavyoona, japokuwa anajiita DC wa Easter, lakini DC ya wa Easter hiyo nahisi leo hii sijui angekuwa anaizungumzia kwao Kigoma, kwa sababu umbea wake ama vishawishi vyake vingemfanya afukuzwe kazi. Lakini licha ya kufukuzwa kazi, sasa hivi sijui angekuwa wapi.
Hivi wewe vuta picha kisha uniambie sasa hivi huyo DC anaojiita DC wa Esther angekuwa wapi sasa hivi kutokana na mambo yake ambayo yalifanya aweze kuiomba msamaha nchi yake kutokana na vitu ambavyo alikuwa anajifanya ya kwamba anaisaliti nchi yake kwa kujifanya anamchukia mtu. Na mwisho wa siku kujifanya yeye ni timu Nigeria hali ya kuwa yeye ni Mtanzania, eti watu wampigie kula Burna Boy bali si Diamond. Hivi kweli wewe katika akili yako unaweza kuisaliti nchi yako? Basi mwisho wa siku amejikuta ameomba msamaha, na mwisho wa siku amejikuta ameomba msamaha mpaka Diamond kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa anaendelea navyo katika Insta yake. Lakini bado tunamuona haendelei kukoma, kwa sababu tulimuona Baba Levo aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ya kwamba aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwapa onyo ya kwamba wasijaribu kumpima pima au kumfananisha ama kutunisha misuli yao kwa Diamond, kwa sababu Diamond si mwenzao. Lakini pia tulimwona Baba Levo aliweza kusema ya kwamba watu wasihahe wakina Mwijaku wasihahe kwa kigali hicho kimoja. Zipo kama tatu nyingine zero kilomita zinakuja. Afikisha Baba Levo akaandika vile vicaption vya kucheka cheka. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory aliweza kumjibu, lakini licha ya kumjibu Kelly Mastory tuliona na Mwijaku pia ameweza kujibu ya kwamba msitutishe nyie, hata Gigy Money ana clown. Sasa kama uamini kama huyu kama uamini ninavyokuambia ya kwamba Mwijaku hamnazo, yani ni kwamba watu wamezungumzia kuhusu gari la Diamond, na tukumbuke gari la Diamond jamani si clown. Ni kwa nini ikaandika msitutishe hata Gigy Money clown anayo? Kwani Diamond amenunua clown jamani? Ndio kitu ambacho utakuja kujiuliza, kwani Diamond amenunua clown mpaka aandike hivyo? Sasa ndio ujue ya kwamba huyu hana kitu cha kuongea, bali anajiropokea na kitu anachokitafuta atakipata. Maana mimi kama mimi nahisi bado hajakoma. Wewe kama wewe dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako.